Vitu vinabadilika kadri siku zinavyopita. Hebu waangalie watu hapa Lusaka. Kila baada ya sekunde kadhaa wanaonekana wakiangalia simu zao za mkononi. Hivyo basi inaeleweka mbona biashara za siku hizi zimehamia mitandaoni. Lakini je, biashara zinazotumia mbinu za awali zi wapi? Leo hii tunalijibu swali hilo. Kutana naye Afshon Wallace, jasiriamali aliyeasi changamoto zilizomkabili nchini mwake, akairai migahawa zaidi ya 100 nchini Zambia kushirikiana naye mtandaoni.
Biashara nilikuwa nafanya biashara ya teknolojia Nairobi, East Africa. Rafiki yangu na watu wengine nilikuwa nafanya nao biashara wakanieleza ni jaribu Angola ama Zambia. Mimi nikaingia kwenye ndege, nikafika hapa Zambia, nikatizama market, nikaangalia, nikaona kuna mikahawa mingi. Nikazungumza na wenye mikahawa, wakasema wanaweza taka kuwa na service kama hiyo. So after kufanya research yangu nikarudi Nairobi kutengeneza application yenyewe. Alafu nikarudi huku baada ya miezi miwili hivi, ndio tukaanza biashara.
Wacha nikuonyeshe jinsi mteja wa kawaida anavyoweka oda yake. Unafungua hii app. Kuna orodha ya migahawa, kuna zaidi ya migahawa 100 hapa. Tutaenda na hii oda ya pepper steak. Halafu unawekesha oda yako.
Tukishapata oda hiyo kutoka kwa mteja, kinachosalia ni mwendeshaji pikipiki kuchukua bidhaa na kufikisha kwa mteja. Haya basi, uamke siku moja upate biashara yako tena haipo mtandaoni, utafanya vipi?
Nitaifanya tena. Ukiangalia zile order unaweza chukua kwa dakika 10 hivi. Ukifanya kwa zile njia za awali, unafanya labda order moja hivi. Uhitaji watu wengi kufanya hizo order, uhitaji resources mingi kufanya hizo order.
Tumeangazia biashara za mitandaoni. Je, za moja kwa moja nazo? Tumemwalika Bright Chinyundu kwa mankuli ya mchana, ndiye mwanzilishi na afisa mkuu mtendaji wa Broadpay, kampuni inayotoa huduma za malipo ya kielektroniki japo ina afisi asilia.
The thing is, this business was a challenge.
Biashara hii ina changamoto zake. Inafika wakati unahitaji kuweka sawa viwango vya mashine. Inatugharimu $5,000 kwa mashine moja na unapaswa kufanya hivyo kwa mamia ya mashine kote nchini.
Unahisi kana kwamba biashara za mtandaoni kama yangu zinaweza toa msukumo kwa biashara za kiasilia kama ile ambayo wewe unajihusisha nayo?
Ndiyo na hapana. Ni kama mkanda wa filamu kwenye kamera na simu za kiganjani. Hizi simu zilikuja na zikatishia biashara ya mikanda ya filamu, na ndiyo maana kampuni nyingi zilipoteza mapato kutokana na kuingia kwa simu. Nasema hapana pia kwa sababu bado unahitaji watu halisi kuweka malipo katika njia ya dijitali.
Ni mambo gani jasiriamali barobaro anastahili kuangazia kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa biashara?
Everything is interdependent.
Kila kitu kimeunganishwa pamoja. Ana jukwaa la mtandao na biashara kwa njia ya elektroniki. Nina mfumo wa malipo. Mifumo hii miwili lazima ioane. Mfumo wa kulipa kielektroniki na uwezeshaji uwe unaenda sanjari.
Working together.
Fantastic. Mr. Online.
First of all, perfect. Programu hii ni kama tu jukwaa, lakini watu wanachohitaji zaidi ni huduma. Usitumie maelfu ya madola na muda mwingi kujaribu kujenga kitu hata huwezi kukiuza. Fikiria kuhusu biashara hiyo. Jaribu kupitia marafiki wako hapa na pale, alafu kutoka hapo waweza kukuza biashara hiyo.
Tumewasikia wafanyabiashara. Hebu sasa tupate kauli ya mtaalam.
The assumption that
Hii dhana kwamba unaweza kuwa na pesa na unaweza kuwekeza kwenye mfumo fulani wa teknolojia haisaidii sana hata katika soko la kawaida. Tunaona kuwa hatua za kwanza za biashara kwa njia ya elektroniki ndiyo zinapigwa sasa hivi. Pamoja tunaona kujumuishwa njia za malipo zikizinduliwa kila mahali. Unaona kama jukwaa la Amazon kwa mfano linavyoimarika. Hata Alibaba inaondoka kwenye mfumo wa kawaida wa kufanya biashara hadi kwenye majukwaa ya mitandao.
Na nafikiri hata hilo ndilo linalofanyika katika masoko ya nyumbani pia. Tatizo kubwa ni kwamba watu hawaulizi maswali. Unaweza kuniambia hilo ni wazo zuri, unaweza kuniambia umependezwa nayo. Umekuwa ukifanya biashara hii kwa muda mrefu, lakini umewahi hata kumuuliza kaka yako au dadako kama wanaweza kununua bidhaa yako? Utagundua hilo ndilo linapaswa kufanyika kama wafanyabiashara wanataka kuimarisha biashara zao kwa kumjali zaidi mteja na kumfanya mteja awe mfalme kweli.
Their business.